AmaicaViwanjani, karibu tuweze kuzungumza kispoti. Kumbuka utatupata pale Facebook at Amaica Media, YouTube AmaicaRadio, Amaica TV, vile vile Amaica Entertainment, pale TikTok Amaica TV, Amaica Entertainment. Kikubwa zaidi, download app ya kwetu ya AmaicaRadio app pale kwenye Play Store. Tukianza kwa haraka tena sana, ligi kuu kule Uingereza iliendelea wiki hii na vile vile hapa nchini Kenya kumekuwa na baadhi za mechi ambazo zimekuwa zikichezwa pale siku ya Jumatatu, mechi ambazo zilikuwa zipigwe siku ya Jumamosi lakini zikachezwa siku ya Jumatatu, na vile vile hapo jana tumeshuhudia kwamba Gor Mahia wakiweza kutoka sare kutoka nyuma na kuweza kusawazisha na kutoka sare goli 1-1 dhidi ya Posta Rangers. Kwa sasa Gor Mahia wanashikilia uongozi kwa alama 50 baada ya kupoteza alama 2 hapo jana kwa kutoka sare. Kumbuka amecheza mechi 23 na ameshinda mechi 15, ametoka sare mechi 5 na amepoteza mechi 3. FC Leopards ni wa pili baada ya kupata ushindi mnono sana baada ya kumpiga ule Shabana. Alikwambia kwamba wale watoto kutoka kule Gusii alimpiga magoli 5-1 na akapata alama 3 ambazo zilikuwa zinamweka mahali pazuri sana kushika nafasi ya pili kwa alama 43. Kwa hivyo pengo ambalo limesalia pale ni pengo la alama 7 peke yake kati ya ule kiongozi ambaye yuko pale mbele ambaye ni Gor Mahia. Na ikiwa FC Leopards watakuwa wanafanya vizuri sana, mwisho wa siku watakuwa wanaweza kumpata huyu Gor Mahia na hata wakapelekana papa kwa hapa. Shabana anashikilia nafasi ya tatu akiwa na alama 40, amecheza mechi 23, ameshinda mechi 11, ametoka sare mechi 7 na vile vile ameweza kupoteza mechi 5. Anashikilia nafasi ya 4 Kakamega Homeboyz baada ya kupata ushindi akiwa hapa nyumbani baada ya kumpiga ule Mara Sugar magoli 2-1 katika mechi ambayo ilichezwa siku ile ya Jumatatu. Alafu nafasi ya 5 anashikilia huyu Police FC ana alama 37. Police FC anashikilia nafasi ya 5 alama 37 baada ya kucheza mechi 22, 23 kumradi, na ameweza kushinda mechi 8, ametoka sare mechi 10 na vile vile amepoteza mechi 4. Nafasi ya 16, 17 na 18 ni Ulinzi Stars, APS Bomet na Sofapaka. Kumbuka hawa wanapigania katika ile nafasi ya kusalia katika ligi msimu ujao. Maana yake wanabura pale mkia wakiwa na alama 20, 19, 19 na 14. Sofapaka huenda itakuwa mara ya kwanza tena kuwaona wakirejea kule chini. Maana yake Sofapaka ni baadhi za timu ambazo tumeziona zikiwa zikifanya vizuri sana. Lakini mwisho wa siku kama watakuwa wanateremka kule chini itakuwa ni another story. Atakwambia kwamba ushindani pia vile vile utakuwa kule chini, maana yake kule ataenda kupatana na kina Mombasa United ikiwa kama watafuzu kuingia katika ligi ya EPL, ya KPL kumradi, alafu atakuwa anapatana kila Migori kule katika ligi ile ya NSL. Kwa hivyo macho yapo pale katika Sofapaka, watakuwa wanajitetea, watakuwa wanatetea kutoka kule ama watakuwa wanasalia kule. APS Bomet vile vile nafasi ya 17, APS Bomet ameweza kupandishwa ngazi msimu huu, na ni namna ambavyo mambo yanaelekea ama namna ambavyo mambo yanaonekana huenda akarudi kule alikotoka. Alafu mwana Ulinzi Stars, Ulinzi Stars itakuwa yani baadhi za timu ambazo hazistahili kuwa zinashushwa daraja. Ulinzi Stars, Sofapaka, hizo ni baadhi za timu ambazo tumekuwa tukiona zikileta ukinzani katika ligi ya pale ya KPL. Lakini mwisho wa siku ikiwa kama watakuwa wanakaa vizuri, watakuwa wanajiweka vizuri, watakuwa wanaweza kushushwa daraja. Kikubwa zaidi pale kwenye comment section, je, unadhani Sofapaka, Ulinzi Stars ni timu ambazo zinastahili kuwa zinashushwa daraja? Na wafanye nini ili kujikamua na waweze kujiokoa kutoka katika ile mitego ya kuweza kurudi kule chini? Manake hivi sasa namna ambavyo mambo yalivyo, huenda wakaweza kuaga ligi ile ya KPL. Sofapaka, Ulinzi Stars, awa Bidco United kidogo na vile vile Posta Kariobangi Sharks wafanye nini ili mwisho wa siku waweze kujinasua kuweza kuteremshwa daraja? Utakuwa unaweka kwenye comment section na Amaica Media pale Facebook na vile vile pale YouTube AmaicaRadio, itakuwa inafana zaidi. Tukisalia hapa nchini Kenya ni kwamba ile michuano ya AFCON ambayo ilikuwa imesharatibiwa kufanyika tarehe 17 Julai, tarehe 17 mwezi huu Machi, tayari yashaahirishwa mashindano yale baada ya kamati ya ile ushirikiano wa CAF na vile vile FIFA kuweza kuahirisha mashindano hayo. Lakini kikubwa zaidi na kinachosalia katika midomo ya watu na vile vile kinachosalia katika mawazo na vile vile tafakari, hatujui ya kwamba michuano hiyo itakuwa inachezwa wapi. Manake mwandalizi alikuwa ni Morocco, na Morocco kidogo baada ya kuleta nuksi, baada ya kuleta tashwishi kidogo, akaweza kufanya nini? Akaweza kususia kuandaa mashindano yale. Kwa hivyo mwisho wa siku hatujui kwamba mashindano hayo yatakuwa yanaenda wapi. Tumeona kwamba ile taifa la Afrika Kusini ama South Africa kidogo akaweza kupenyeza macho na kutoa kwamba leteni maandalizi hayo huku ama leteni mashindano hayo huku South Africa. Kwa hivyo by the end of the day, hadi kufikia sasa hatujui mashindano yatakuwa yanacheza, lakini tayari tarehe ilishatolewa, maana mashindano yatakuwa yanaanza Julai, yatakuwa yanaanza Julai mwezi wa 7 Alafu yatakuwa nakamilika vile vile mwezi wa 8. Ikumbuka kwamba hizo ni tarehe mpya ambazo zimeweza kuweza kutangazwa. Itakuwa tarehe 16 Agasti, Julai kumradi, itaanza tarehe 25 Julai, itakuwa inakamilika tarehe 16 Agasti. Kwa hivyo my question is, nani ambaye atakuwa anaandaa mashindano hayo? Je, apelekwe Afrika Kusini ama asalie pale Morocco? Alafu kikubwa zaidi tena, ikumbuka kwamba timu ya taifa Harambee Starlets tayari ilikwisha kuwa kule Ufaransa katika maandalizi ya kupiga mashindano. Kumbuka vile vile wamekuwa na mechi za kirafiki ambazo wamekuwa wakipiga. Awali alipiga na Benin akaweza kukungutwa goli 1-0. Vile vile akapiga na Ivory Coast akaweza kukungutwa goli 1-0. Benin alikungutwa magoli mawili kama sijakosea. Na hivi sasa walikuwa tayari washafika kule Ufaransa ili kuweza kujitayarisha katika mashindano hayo ambayo angekuwa yanafanyika tarehe 17 kuanzia mwezi Machi. Lakini kwa hivi sasa wamelazimika kuweza kusitisha ile kambi ya kwao kule na kuweza kurejea nyumbani. Kikubwa zaidi tuulizane, Harambee Starlets kidogo ilikuwa tayari katika mashindano hayo. Maanake tukitazama katika mashindano hayo ya mechi za kirafiki tumeona namna ambavyo wameweza kucheza, kuweza kupoteza mechi zote mbili. Ni wakati mwafaka wa Harambee Starlets kurejea nyumbani na kuweza kujihakikisha kujiweka sawa kabla ya kuweza kufikia katika mashindano ambayo atakuwa anaanza Julai 25 hadi Agosti 16. Kwenye comment section. Tukipaa katika rubaa za kimataifa ni kwamba ligi ya kule Uingereza ilikuwa inaendelea juma hili. Ligi kuu kule Uingereza, na matokeo nayo hapa, Wolverhampton alipiga dhidi ya Liverpool, na kikubwa zaidi Wolves aliweza kushangaza wengi kwa kumpiga Liverpool magoli 2-1. Leeds United aliweza kupuyanga kwa kupigwa goli 1-0 na Sunderland. Bournemouth akatoka sare na Brentford, alafu Everton akapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Burnley. Siku ya Alhamisi Brighton alipiga dhidi ya Arsenal, Arsenal alipata ushindi mwembamba goli 1-0. Man City akatoka sare, huyu alitoka nyuma na Nottingham Forest kwa kutoka sare ya magoli 2-2. Aston Villa na Chelsea, Chelsea alipata ushindi mkubwa zaidi. Kuambia kwamba na Manchester United Chelsea waliwaibia notes. Na gumzo mitandaoni ya kwamba Chelsea waliiba notes na Manchester United. Newcastle United dhidi ya Manchester United, tangulia kufunga Newcastle kupitia penalty, kasawazisha Casemiro pale Manchester United, alafu akapata goli la ushindi ule mchezaji mwite Osula, dakika zile za chinja ua, dakika za mwisho piga bao pale na kupata ushindi wa magoli 2-1. Kwa hivyo mwaka wa 2026 ndo mechi moja peke yake ambayo ule Michael Carrick ameweza kupata tangezo kuchukua hatamu ya uongozi wa klabu ile kama kocha wa muda. Alafu Fulham dhidi ya West Ham United, West Ham alipata ushindi wa goli 1-0. Anasalia kuongoza ligi ile huyu mwana Arsenal kwa alama 67, 67 points. Man City ni wa pili kwa alama 60. Kwa hivyo sasa anamshindia alama 7 huyu nafasi ya pili. Kumbuka pia ni taarifa katika ligi kuu ya hapa nchini Kenya KPL. Nafasi ya kwanza anamshindia nafasi ya pili alama 7, sawia na kule Uingereza ambaye nafasi ya kwanza ni Arsenal, anamshindia nafasi ya pili wa Manchester City alama 7 ambaye ana alama 60. Lakini hapa nchini Kenya nafasi ya pili ana alama 43 ambaye ni FC Leopard, na nafasi ya kwanza ana alama 50. Nafasi ya tatu ni Manchester United kwa alama 51. Atakwambia kwamba na United hata tupigwe nafasi ya tatu ni yetu, hatujatoka pale. Washikilia pale nafasi ya pili. Aston Villa nafasi ya 4 akiwa na alama 51 sawia na Manchester United, lakini tofauti wa magoli. Nafasi ya tano ni Chelsea kwa alama 48 baada ya kupata ushindi mkubwa sana wa kumpiga Aston Villa magoli 4-1. Anashikilia nafasi ya tano kwa alama 48. Liverpool nafasi ya sita alama 48 sawia na Chelsea. Alafu mwite Brentford nafasi ya saba bora kwa alama 44. West Ham United, Burnley na Wolves katika hatari ya kushushwa daraja alama 28, 19 na vile vile 16. Shikilia pa nafasi ya 18, 19 na 20. Chuma chao kimotoni. Kwa hivyo afanye nini West Ham, afanye nini Burnley, afanye nini Wolves? Mwisho wa siku aweze kujikomboa kutoka pale katika ile hatari ya kuweza kushushwa daraja. Kwenye comment section itakuwa inafana zaidi, lakini ambacho imekuwa kikizozoa katika mitandao ya kijamii kabla sijalifunga ya kwamba Ronaldo hivi sasa alishaondoa mali yake kule Ukraine ambapo kuna vita na kusema kwamba mimi ndege la kwangu la kifahari ndakaa nalo huku na kuweza kulihamisha hadi kule anakocheza. Ndio namna mambo yalivyo katika ulimwengu wa soka. Kwa hivyo usikose kupatana nasi kesho katika Amaicaviwanjani kuanzia majira saa 9 hadi saa 1 tutakuwa tunakupa mengi zaidi ambayo yamejiri katika sekta hiyo ya sport. Endelea kugana nasi, tafute pale TikTok at Amaica Media, Amaica TV, YouTube, Amaica Radio, Amaica TV, Amaica Entertainment, pale vile vile Instagram na X at Amaica Media Official. Itakuwa inafana sana na itakuwa inapendeza na itakuwa inaleta raha. Nimekuwa kwa mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, John Anthony Orao. Usibonyeze kidude.